Kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Katika Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5 tunashuhudia ibada ya mbinguni inayoadhimishwa kutawazwa kwa Kristo alipoinuka mbinguni kwa kulichukua gombo lililotiwa mihuri. Kristo alichukua nafasi yake katika kiti cha enzi cha Baba kama mtawala halali wa dunia. Vitu vyote sasa vimewekwa chini ya miguu yake. Waefeso sura ya 1 fungu la 22. Hata hivyo bado hajawa mtawala asiye na upinzani katika dunia hii. Wapo watu wengi waasi ambao hawajakubali mamlaka yake. Wao bado hawajashindwa, ili wafungwa wa dhambi waweze kuwekwa huru. Anapoketi kwenye kiti cha enzi, Kristo mwana kondoo anaanza kufungua ile mihuri ya gombo. Kila muhuri unapoondolewa, matukio fulani hutokea duniani. Matukio haya siyo yaliyomo ndani ya gombo, bali ni mambo yanayotokea duniani kutokana na vitendo vya Kristo mbinguni. Yaliyomo ndani ya gombo yatafunuliwa tu pale mihuri yote itakapokuwa imefunguliwa. Ni muhimu kukumbuka kuwa kufunguliwa kwa mihuri kulianza na kutawazwa kwa Kristo siku ya Pentekoste mwaka wa 31 baada ya Kristo. Kufunguliwa kwa muhuri wa sita kunatufikisha hadi katika kurudi kwa Kristo mara ya pili. Linganisha Ufunuo sura ya 6 fungu la 12 mpaka 17. Hivyo basi sura ya 6 inajumuisha historia ya kanisa la Kikristo ndani ya dunia yenye uadui kuanzia karne ya kwanza hadi kurudi kwa Kristo. Farasi wanne. Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 8. Maelezo yanayofuatana na kufunguliwa kwa mihuri minne ya kwanza hufuata mtindo mmoja wa kifasihi. Kila mara Kristo mwana kondoo anapofungua moja ya mihuri minne ya kwanza, Yohana humsikia mmoja wa viumbe hai wanne akisema kwa zamu, njoo. Baadhi ya maandiko yanatafsiri njoo ukaone, ikimaanisha mwito ulikuwa unamwendea Yohana. Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza. Lakini huenda zaidi mwito huu ulikuwa unawahusu wale wapanda farasi. Kila muhuri kati ya minne ya kwanza unapoondolewa hujitokeza farasi wa rangi tofauti akiwa na mpanda farasi wake. Katika kitabu cha Ufunuo, farasi mara kwa mara huhusishwa na vita na ushindi. Ufunuo sura ya 9 fungu la 7, Ufunuo sura ya 19 fungu la 11 na fungu la 14. Kabla ya Yohana, nabii Zekaria naye aliona katika maono farasi wanne wa rangi mbalimbali wakiwa na wapanda farasi wao wakifanana na wale wa Ufunuo sura ya 6. Zekaria sura ya 1 fungu la 8 mpaka la 10. Wale wapanda farasi walikuwa ni viumbe wa kiroho wakitekeleza hukumu za Mungu. Zekaria sura ya 1 fungu la 11. Katika maono mengine, farasi hao hufafanuliwa kuwa ni pepo nne za mbinguni katika huduma ya Bwana. Zekaria sura ya 6 fungu la 5. Maono ya Zekaria yanatusaidia kufafanua ishara ya farasi katika Ufunuo sura ya 6. Muhuri wa kwanza, Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza na la pili. Kristo mwana kondoo anapofungua muhuri wa kwanza, farasi mweupe anajitokeza. Mpanda farasi wake anashika upinde na anapewa taji. Neno la Kigiriki lililotumika hapa kwa taji ni Stefanos, ambalo ni taji la ushindi. Linganisha na Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 8, taji lililotolewa kwa washindi katika michezo ya Olimpiki ya kale. Mpanda farasi huyu ni mshindi, anatoka akiendelea kushinda kabisa. Katika siku za Yohana, majenerali wa Kirumi walipanda farasi weupe kusherehekea ushindi mkubwa. Tukio hili ni la kielelezo. Katika Agano la Kale, Mungu mara nyingine huoneshwa akiwa juu ya farasi huku akiwa na upinde mkononi akiwashinda maadui wa watu wake. Habakuki sura ya 3 fungu la 8 mpaka la 13, Zaburi sura ya 45 fungu la 4 mpaka la 5. Katika Ufunuo sura ya 19 fungu la 11 mpaka 16, Kristo anaonyeshwa akipanda farasi mweupe akiongoza majeshi ya mbinguni kuelekea vita ya mwisho katika historia ya dunia hii. Zaidi ya hayo, katika Ufunuo rangi nyeupe ni ishara ya usafi na mara nyingi huhusishwa na Kristo pamoja na wafuasi wake. Vivyo hivyo, taji la Stefanos alilovaa mpanda farasi huyu mara kwa mara huhusiana na Kristo na watu wake waliopata ushindi. Dhana ya kushinda ina uhusiano wa moja kwa moja na Ufunuo sura ya 3 fungu la 21 na Ufunuo sura ya 5 na lile fungu la 5 ambavyo vinamrejelea Kristo akishinda pale Kalvari. Dhana hii ndiyo mada kuu katika kitabu hiki. Mpanda farasi wa farasi mweupe anawakilisha kuenea kwa Injili ya Yesu Kristo, jambo lililoanza siku ya Pentekoste. Akashinda Watu kwa ajili ya Kristo. Kristo alipokwezwa na kuketi kwenye kiti cha enzi cha mbinguni, mkono wa kuume wa Baba, alianza kupanua ufalme wake kwa kupiga vita dhidi ya nguvu za uovu. Palikuwa na maeneo mengi ya kushinda na watu wengi wa kuwaleta kwenye ufalme. Katika hatua za mwanzo, kutangazwa kwa Injili kulianza kwa nguvu kabisa kwa sababu ya kudhihirishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maelfu waliongoka siku moja. Matendo sura ya 2 fungu la 41, 47, Matendo sura ya 4 fungu la 4. Hata hivyo, ushindi wa Injili huu utaendelea katika historia nzima hadi ushindi wa mwisho utakapopatikana katika siku za mwisho. Linganisha na Mathayo sura ya 24 fungu la 14. Muhuri wa pili, Ufunuo sura ya 6 fungu la 3 na la 4. Kristo anapofungua muhuri wa pili, farasi mwekundu kama moto anaonekana. Rangi nyekundu ni rangi ya damu na inahusiana na jukumu la farasi huyu. Mpanda farasi wake ana upanga mkubwa, lakini yeye mwenyewe hafanyi mauaji. Badala yake anachukua amani duniani, na matokeo yake ni kwamba watu wanauana wao kwa wao. Farasi mwekundu anamfuata farasi mweupe. Farasi wa kwanza anaonyesha kwamba kupitia mahubiri ya Injili, Kristo anapiga vita vya kiroho dhidi ya nguvu za uovu. Lakini nguvu za uovu hupinga sana kuenea kwa Injili. Wanachochea wale wanaokataa Injili dhidi ya wale wanaoikubali. Hatimaye mateso hufuata. Injili daima hugawa watu, wengine huiamini na wengine huiasi. Wakati kukubalika kwake kunaleta amani, kukataliwa kwake kunasababisha kupoteza amani. Yesu alisema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, bali upanga. Maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mathayo sura ya 10 fungu la 34 na 36. Kama ilivyokuwa katika Agano la Kale, maadui wa watu wa Mungu mara nyingi waligeukiana wao kwa wao. Vivyo hivyo katika tukio la muhuri wa pili, wale wanaoasi na kukataa Injili wanageukiana wao kwa wao katika mateso. Muhuri wa tatu, Ufunuo sura ya 6 fungu la 5 na la 6. Kristo mwana-kondoo anapofungua muhuri wa tatu, farasi mweusi anaonekana akimfuata farasi mwekundu. Mpanda farasi anaonekana akiwa na mizani ya kupima chakula mkononi mwake. Yohana pia anasikia tangazo kutoka kwa mmoja wa viumbe hai wanne: kipimo cha ngano kwa dinari moja na vipimo vitatu vya shairi kwa dinari moja, wala usiharibu mafuta wala divai. Katika Palestine, mazao makuu yalikuwa ngano, mafuta na divai. Haya yamezungumziwa mara nyingi katika Agano la Kale kama mahitaji ya msingi ya maisha. Mungu aliwaahidi Waisraeli kwamba wangelishwa kwa wingi, lakini kupima kwa uangalifu nafaka kulimaanisha uhaba mkubwa wa njaa. Linganisha na Mambo ya Walawi sura ya 26 fungu la 26, Ezekieli sura ya 4 fungu la 16. Katika siku za Yohana, dinari moja ilikuwa mshahara wa siku moja. Mathayo sura ya 20 fungu la 2. Kwa kawaida mshahara huo ungetosha kwa mahitaji ya familia nzima, lakini wakati wa njaa bei ingeongezeka mara 12. Katika tukio la muhuri wa tatu, mshahara wa siku moja ungetosha kumlisha mtu mmoja tu, kwa kuwa kipimo cha ngano kilikuwa posho ya siku moja ya mtu mmoja. Ili kulisha familia ndogo, mshahara wa siku moja ungenunua vipimo vitatu vya shairi, ambayo ilikuwa chakula cha bei nafuu na kisichokubalika zaidi kilichotumiwa na maskini. Picha ya farasi mweusi na mpanda farasi wake inaonyesha hali itakayowapata wale wanaokataa Injili. Rangi nyeusi inalingana na jukumu lake kwa kuwa ni kinyume cha nyeupe. Ikiwa farasi mweupe anawakilisha mahubiri ya Injili, basi farasi mweupe anaonyesha ukosefu wa Injili. Katika Biblia, nafaka ni kielelezo cha neno la Mungu. Luka sura ya 8 fungu la 11. Mkate pia unawakilisha maneno ya Yesu. Yohana sura ya 6 fungu la 35 mpaka 58. Kukataa Injili kunaleta njaa ya neno la Mungu, sawa na njaa ya kiroho aliyoitabiri Nabii Amosi kuhusu Waisraeli. Amosi sura ya 8 fungu la 11 mpaka 13. Hata hivyo, njaa ya muhuri wa tatu si ya mauti. Sauti ile iliyomtuma mpanda farasi inatangaza pia kwamba mafuta na divai havitaharibiwa na njaa, bali vitabaki vikipatikana. Kiakili, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu na divai ishara ya wokovu katika Yesu Kristo. Hata wakati neno la Mungu linapokuwa haba, Roho Mtakatifu bado anafanya kazi miongoni mwa watu na wokovu bado unapatikana kwa yeyote anayetaka. Muhuri wa nne, Ufunuo sura ya 6 fungu la 7 mpaka la 8. Kristo anapofungua muhuri wa nne, Anaonekana farasi wa rangi ya kijivujivu kama rangi ya maiti inayooza. Neno la Kigiriki lililotumika ni krolozi, likimaanisha kijivu kijani hafifu cha mwili unaooza. Jina la mpanda farasi wake ni Mauti, naye anaandamana na kuzimu, mahali pa wafu. Wamepewa ruhusa ya kuangamiza watu kwa upanga, njaa, tauni na wanyama wakali katika robo ya dunia. Ni muhimu kutambua kwamba matendo ya mpanda farasi huyu wanne yanajumuisha yale ya wapanda farasi watatu wa kwanza: vita, njaa na ukosefu wa amani. Muhuri wa nne unaleta tauni na mauti. Taswira ya kutisha ya farasi wanne inatoa onyo kubwa zaidi kwa wale wanaokataa Injili. Farasi wa kijivu kijivu anayemfuata farasi mweusi anaonyesha ukweli wa kudumu kwamba njaa ya kiroho ya neno la Mungu mara nyingi huishia katika mauti ya kiroho. Habari njema hata hivyo ni kwamba nguvu za mauti na kuzimu ni za kikomo. Wamepewa mamlaka juu ya robo tu ya dunia. Tangu mwanzo wa kitabu hiki tunapewa uhakikisho kwamba kwa kufa na kwa kifo na ufufuo wake mwenyewe Yesu amewapa ushindi juu ya mauti na kuzimu, maadui wakuu wawili wa mwanadamu. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 18. Wakati Injili inapokubaliwa, uzima hutolewa kama zawadi. Mauti haina nguvu wala mamlaka juu ya wale wanaoikubali Injili. Kristo ndiye anayeshikilia funguo za mauti na kuzimu. Maana ya farasi wanne. Ufunguzi wa kuelewa maana ya kiteolojia ya farasi wale wanne wa Ufunuo upo katika uhusiano wa agano kati ya Mungu na Israeli katika Agano la Kale, pamoja na mahubiri ya kinabii ya Yesu juu ya mlima wa Mizeituni. Tunapofasiri mihuri saba, tunapaswa kukumbuka kwamba alama za kitabu cha Ufunuo zimejengwa juu ya Agano la Kale. Katika matukio ya mihuri saba, Ufunuo unatumia uzoefu wa Israeli ya kale kule Kanaani kueleza uzoefu wa Wakristo. Kazi ya wapanda farasi inafafanuliwa kwa maneno kama upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Ufunuo sura ya 6 fungu la 8. Katika Agano la Kale maneno haya yalihusiana na hukumu za Mungu dhidi ya Israeli wasio waaminifu zilizotumiwa kuwaleta katika toba. Mapigo haya yalijulikana kama laana za agano na yalikuwa adhabu kwa ajili ya kuvunja agano la Mungu. Mungu alipowatoa Waisraeli kutoka Misri, alifanya nao agano pale Sinai. Aliwaahidi kwamba iwapo wangeitii sauti yake, angewatambua kama watu wake walioteuliwa. Kutoka sura ya 19 fungu la 5 mpaka la 6. Mradi tu Waisraeli wangekaa katika uhusiano wa agano, Mungu aliahidi kuwabariki. Vitabu vya Mambo ya Walawi sura ya 26 fungu la 3 mpaka la 9 na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza mpaka 14 vinabeba orodha ndefu ya baraka walizoahidiwa Waisraeli wakitii maagizo ya Mungu. Mungu alisema kwa uaminifu angerudisha baraka hizo endapo watu wake wangemtii. Lakini kama Israeli wangemwacha Mungu na kugeukia miungu mingine, basi laana zingefuata. Na kama mkienenda kwangu kwa ukaidi, wala hamtaki kunitii, nami nitawazidishia mapigo saba sawasawa na dhambi zenu. Nami nitawapelekea wanyama wa mwituni watakaowapokonya watoto wenu na kuharibu ng'ombe zenu na kupunguza idadi yenu hata njia zenu zitakapokuwa ukiwa. Na ikiwa kwa mambo haya hamtarekebishwa kwangu, bali mnatenda kwa ukaidi juu yangu, basi mimi nami nitafanya kwa ukaidi juu yenu nami. Naam, nami nitawapiga mara saba kwa sababu ya dhambi zenu. Nami nitawaletea upanga utakaolipiza kisasi cha agano. Nanyi mtakapokusanyika mijini mwenu, mimi nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mikononi mwa adui. Nitakapovunja fimbo ya mkate wenu, wanawake 10 watapika mikate yenu katika tanuri moja na kuwarudishieni mikate yenu kwa uzani, nanyi mtakula lakini hamtashiba. Mambo ya Walawi sura ya 26 fungu la 21 mpaka 26. Onyo hili linaorodhesha mapigo manne: wanyama wakali, upanga, tauni na njaa, ambayo yangekuja juu ya Israeli kwa sababu ya kuvunja agano. Yanarudiwa tena katika Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 23 mpaka 25. Kwa masikitiko, katika historia yote Israeli walikuwa wasio waaminifu kwa Mungu na mara kwa mara walivunja agano. Walipoacha kumfuata Mungu na kuabudu miungu mingine, manabii waliwahimiza kutubu kwa kuwatisha na laana hizi nne. Nabii Ezekieli aliwataja kama hukumu kali nne za Mungu, Ezekieli sura ya 14 fungu la 21, na Yeremia alitaja kama waharibifu wa namna nne, Yeremia sura ya 15 fungu lile la 3. Waliendelea katika uasi wao na hatimaye Mungu Aliwapeleka uhamishoni Babeli. Laana za agano zilikuwa njia ambazo Mungu aliwatunza Israeli katika mapenzi yake. Zilifanya kazi kama njia za nidhamu. Kupitia hizo Mungu aliwaadhibu watu wake walipoacha njia yake ili kuwarudisha kwake. Watu walipotubu na kumrudia Mungu, aliwaahidi kuwasamehe dhambi zao. Laana hizi pia ziliwapata Israeli pale Mungu alipowachochea mataifa ya adui kama vile Ashuru na Babeli dhidi ya watu wake. Kwa mfano, Mungu alimuita Ashuru fimbo ya hasira yangu, Isaya sura ya 10 fungu la 5, na mfalme wa Babeli mtumishi wangu, Yeremia sura ya 25 fungu la 9, Yeremia sura ya 27 fungu la 6. Kwa hiyo Mungu aliwaadhibu watu wake kupitia mataifa haya ya kigeni. Wakati mataifa haya yalipoharibu miji ya Israeli, njaa na magonjwa yalifuata. Mwishowe wanyama wakali walikuja kuwawinda wale waliobaki. Mataifa haya mara nyingi yaliwatendea Israeli kwa ukatili, wakijaribu kuwamaliza kabisa. Ndipo Waisraeli walipomgeukia Mungu ili kupata msaada katika shida zao. Halafu kwa kujibu, Mungu aliwahukumu yale mataifa ya adui yaliyowatesa watu wake bila huruma. Yeremia sura ya 51 fungu la 24, Yoeli sura ya 3 fungu la 2 mpaka la 7. Muhuri wa kwanza mpaka wa 4, njia ambazo Mungu hutumia kuwaweka watu wake kwenye mstari. Muhuri wa 5, watu wa Mungu kuumizwa na kuuawa na maadui wakali. Muhuri wa 6 na wa 7, Mungu huja katika hukumu dhidi ya wale waliowadhuru watu wake. Kitabu cha Ufunuo kinatumia picha ya laana za Agano la Kale kuelezea kwa maneno yenye nguvu uzoefu wa kanisa kuanzia Pentekoste hadi kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa ujumla, mihuri 7 inahusu Wakristo na mwitikio wao kwa Injili. Wapanda farasi wanne wanaashiria uzoefu wa watu wa Mungu katika kushinda kiroho, jambo linalowastahirisha kushiriki kiti cha enzi cha Yesu. Ufunuo sura ya 3 fungu la 21. Mpanda farasi wa farasi mweupe anawakilisha kuenea kwa ushindi kwa Injili. Hata hivyo, anafuatwa na mpanda farasi wa farasi mwekundu wa moto. Popote Injili inapohubiriwa, nguvu za giza huipinga. Pia wakati Injili inapohubiriwa, Wakristo mara nyingi huangukia katika kutoaminika na kutotii. Ili kuwaweka kwenye mstari, Mungu huruhusu dunia kuwaadhibu kwa njia ile ile aliyowaadhibu Israeli katika Agano la Kale. Mpanda farasi wa farasi mwekundu huleta mateso, mpanda farasi mweusi huleta njaa ya kiroho, na mpanda farasi wa farasi wa kijivu kijani, Ashel Grey, huleta tauni ya kiroho na mauti. Taswira ya wapanda farasi wanne inatoa onyo zito kwa Wakristo kote katika historia, wasichukulie Injili ya Kristo kwa wepesi katika maisha yao. Kwa kusoma mihuri, tunaweza kuona uhusiano wa karibu kati ya mihuri 7 na ufunuo wa Synoptiki, Mathayo sura ya 24, Marko 13 na Luka sura ya 21. Ufunuo huu wa Synoptiki ulikuwa ni hotuba ambayo Yesu aliwahutubia wanafunzi wake mlimani, mlima wa Mizeituni, muda mfupi kabla ya kusulubiwa kwake. Katika hotuba hiyo, Yesu alieleza kwa wanafunzi wake yale yatakayotokea katika historia nzima hadi mwisho wa wakati. Hotuba hiyo ina sehemu tatu. Kwanza, Yesu alieleza hali za jumla za vipindi cha Ukristo kwa maneno ya vita na uvumi wa vita, njaa, tauni, mateso, matetemeko ya ardhi, udanganyifu na ishara za mbinguni. Mathayo sura ya 24 fungu la 4 mpaka 14. Matukio haya yote pia yanapatikana katika Ufunuo sura ya 6, na si alama za mwisho wenyewe, bali ni mambo yatakayojitokeza katika historia yote wakati watu wa Mungu wanasubiri mwisho kuja. Matukio haya ndiyo Mungu hutumia kuweka ukweli wa kuja kwake ukiwa hai katika mawazo ya watu wake. Pili, Yesu alizungumzia kipindi kirefu cha kihistoria kuanzia kuangamizwa kwa Yerusalemu hadi dhiki kuu ambapo watu wa Mungu watapitia mateso makali. Mathayo sura ya 24 fungu la 15 mpaka 28. Tatu, Yesu alionyesha ishara za mbinguni zitakazodhihirisha ukaribu wa kuja mara ya pili. Ishara hizo zinafuatwa na dalili maalum zinazotangaza kuja kwa Kristo kwa nguvu na utukufu. Mathayo sura ya 24 fungu la 29 mpaka 31. Ulinganifu kati ya mihuri na kitabu cha Ufunuo sura ya 6 ni huu. Mathayo sura ya 24 fungu la 4 mpaka 14, hali za jumla za kipindi cha Ukristo ina mfanano na Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 8. Ufunuo sura ya 24 fungu la 15 mpaka 28, dhiki kuu kwa watu wa Mungu ina ufanano na Ufunuo sura ya 6 fungu la 9 mpaka 11. Ishara maalum za kuja mara ya pili katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 29 mpaka 31 ina ufanano na Ufunuo sura ya 6 fungu la 12 mpaka 17. Ulinganifu huu unaonyesha kwamba Mathayo sura ya 24 fungu la 4 mpaka 14 na mihuri minne ya kwanza, Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 8, vyote vinahusu hali za jumla za kipindi cha Ukristo Wapanda farasi wa Ufunuo na laana za agano katika Mambo ya Walawi sura ya 26 vina kazi ile ile kama ishara za jumla zilizotabiriwa na Yesu, Mathayo sura ya 24 fungu la 4 mpaka 14. Ishara hizi huwakumbusha watu wa Mungu juu ya uhalisia wa kurudi kwa Kristo ili waweze kukaa macho na waendelee katika njia sahihi. Farasi wanne wa Ufunuo wanaweza pia kueleweka kihistoria. Kama ilivyo kwa makanisa saba, kuna uhusiano kati ya mihuri saba na vipindi tofauti vya historia ya Ukristo. Ufunuo sura ya 2 mpaka sura ya 3. Kama kanisa la Efeso, muhuri wa kwanza unalingana na kipindi cha mitume ambacho kilijulikana kwa uaminifu wa jumla. Ufunuo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 7. Wakati huo Injili ilisambaa haraka ulimwenguni kote. Wakolosai sura ya kwanza fungu la 23. Muhuri wa pili unalingana kwa namna ya ajabu na kipindi cha mateso yaliyotokea katika dola ya Kirumi kuanzia mwisho wa karne ya kwanza hadi mwanzo wa karne ya 4. Ufunuo sura ya 2 fungu la 8 mpaka 11. Muhuri wa tatu unaweza kuhusianishwa na karne ya 4 na ya 5 katika historia ya Ukristo ambacho kilijulikana kwa kupungua kwa taratibu kwa hali ya kiroho. Ufunuo sura ya 2 fungu la 12 mpaka 17. Katika kipindi hiki kulikuwa na njaa ya kiroho ya neno la Mungu. Muhuri wa 4 unahusu kifo cha kiroho kilichoonekana katika Ukristo wakati wa zama za kati, ambapo Biblia haikupatikana kwa watu na mapokeo yalichukua nafasi ya mafundisho ya Biblia. Ufunuo sura ya 2 fungu la 18 mpaka 29. Pia kuitumia mihuri kihistoria ni muhimu kutozibana hali za farasi wanne katika kipindi kimoja pekee. Mpanda farasi wa kwanza anaendelea kutoka na kushinda hadi pale ambapo hakuna kilichosalia kushindwa. Uhubiri wa kushinda wa Injili haukubanwa katika kipindi cha mitume tu, unaendelea hadi Kristo atakaporudi. Mathayo sura ya 24 fungu la 14, Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 mpaka 12. Hali hiyo pia ni kwa farasi wengine, kwa kuwa mateso, njaa ya kiroho na kifo havijabaki katika vipindi fulani vya kihistoria tu. Ni hali za jumla zinazofuatana na kuhubiriwa kwa Injili kuanzia Pentekoste hadi kurudi kwa Kristo kwa nguvu na utukufu. Ufunuo sura ya 19 fungu la 11 mpaka 16. Maelezo ya kufunguliwa kwa mihuri mitatu ya mwisho ni tofauti sana na ile minne ya kwanza. Hakuna farasi wala wapanda farasi. Wakati farasi wa mihuri minne ya kwanza wanahusu tu watu wa Mungu, mihuri mitatu inayobaki inahusu hukumu zinazowapata wale wanaowaonea watu wa Mungu. Muhuri wa tano, Ufunuo sura ya 6 fungu la 9 mpaka 11. Wakati Israeli wa kale walipokuwa waasi katika agano, Mungu aliwachapa kupitia kwa adui zao ili kuwarudisha katika toba. Hata hivyo, mataifa hayo yaliwatesa watu wa Mungu kwa ukatili, yakitaka kuwaangamiza kabisa. Kwa upande wake, ghadhabu ya Mungu iligeuka dhidi ya mataifa yale adui ili kuwakomboa watu wake. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 41 mpaka 43. Mfano huu unaonekana katika mihuri saba. Muhuri wa tano unaeleza watu wa Mungu waliouawa kwa ajili ya imani yao kwa sababu ya mateso, wakimlilia Mungu kwa ajili ya haki. Na alipofungua muhuri wa tano, nikaona roho za wale waliouawa kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda waliokuwa nao chini ya madhabahu. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Taswira ya muhuri wa tano inaonyesha roho za wale waliouawa kwa ajili ya Injili wakikaa chini ya madhabahu. Neno roho katika Biblia linaashiria mtu mzima. Mwanzo sura ya 2 fungu la 7, Matendo sura ya 2 fungu la 41, Matendo sura ya 27 fungu la 37. Katika taswira hii mashahidi wako chini ya madhabahu, ikimaanisha damu ya sadaka iliyomwagwa kwenye msingi wa madhabahu katika hekalu la dunia. Kutoka sura ya 29 fungu la 12, Mambo ya Walawi sura ya 4 fungu la 7, Mambo ya Walawi sura ya 8 fungu la 15. Katika Agano la Kale maisha yalichukuliwa kuwa yamo ndani ya damu. Mambo ya Walawi sura ya 17 fungu la 11. Kifo cha mashahidi kimeelezwa hapa kama kumwaga damu yao ya sadaka mbele za Mungu. Timoteo wa pili sura ya 4 fungu lile la 6. Yohana anasikia mashahidi wakimlilia Mungu kwa ajili ya haki dhidi ya wale waliowatesa. Bwana mtakatifu na mwaminifu, mpaka lini hutahukumu na kulipiza damu yetu kwa wale wanaoishi duniani? Usemi wa wale wanaoishi duniani katika Ufunuo unamaanisha wale wanaopingana na Injili na wakiukana na kumtukana Mungu na watu wake. Ufunuo sura ya 8 fungu la 13, Ufunuo sura ya 11 fungu la 10, Ufunuo sura ya 13 fungu la Ufunuo sura ya 17 fungu la 2. Maombi ya mashahidi yanakumbusha jinsi damu ya Habili ilivyolilia kwa kifo cha kutokuwa haki cha Habili. Mwanzo sura ya 4 fungu la 10. Ombi la mashahidi si la kulipiza kisasi kwa wale waliowaua, bali ni kuthibitisha haki kuhusu ukosefu wa haki wa kifo chao. Waliweka imani yao kwa Mungu. Sasa wanamwomba Mungu aingilie kati na kuleta haki ili damu yao isitumwe bure. Mpaka lini Bwana? Imekuwa kilio cha watu wa Mungu walioteswa na kuuawa katika historia yote. Zaburi sura ya 79 fungu la 5, Danieli 12 fungu la 6 mpaka la 7, Habakuki sura ya 1 fungu la 2. Kwa hivyo ombi la mashahidi katika taswira ya muhuri wa tano linawakilisha ombi la watu wa Mungu walioathirika katika historia yote, kuanzia wakati wa Habili hadi wakati ambapo Mungu atawahukumu na kulipiza damu ya watumishi wake kwa maadui wao. Ufunuo sura ya 19 fungu la 2. Mara nyingi inaonekana kana kwamba maombi ya watu wa Mungu hayaingii kwake na kwamba ukosefu wa haki umeenea, lakini Mungu anasikia maombi ya watu wake. Mungu anajibu ombi la mashahidi waliouawa kwa njia mbili. Kwanza, wanapewa vazi jeupe. Vazi jeupe katika Ufunuo linaashiria uadilifu wa Kristo. Vazi jeupe linafunika wale waliokubaliwa na Kristo. Ufunuo sura ya 3 fungu la 18. Vazi jeupe pia linawakilisha zawadi ya baadaye kwa washindi. Ufunuo sura ya 3 fungu la 5. Watu waliouawa kama mashahidi wamepokea uhakika wa wokovu wa uzima wa milele, si kwa sababu ya kifo chao kama mashahidi, bali kwa sababu ya kile Mungu amekifanya kwa ajili yao. Pili, mashahidi waliouawa wanaambiwa kuwa watalazimika kusubiri kidogo hadi ndugu zao katika hali ile ile, wale ambao lazima wapitie kifo sawa cha mashahidi wakamilike. Mungu aliwaahidi kuwa atalipiza damu ya watumishi wake. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 43, Zaburi 79 fungu la 10. Katika Ufunuo sura ya 8, hukumu za Mungu tayari zimeangukia wale wanaoishi duniani katika historia ya Ukristo yote. Ufunuo sura ya 8 fungu la 13. Hata hivyo, siku inakuja ambapo Kristo atakuja katika hukumu kwa wale wasiokuwa wakitii Injili ya Bwana wetu Yesu. Watalipia adhabu ya maangamizi ya milele. Tafsiri nyingi za Biblia zinaingiza neno idadi, zikibashiri kwamba mashahidi walilazimika kusubiri hadi idadi ya mashahidi waliouawa ikamilike. Hata hivyo, idadi haipo katika maandiko ya Kigiriki ya asili. Ufunuo hauzungumzii idadi ya mashahidi waliouawa ambayo lazima ifikishwe, bali ukamilifu wa tabia yao. Wale ambao bado hawajapatia kifo cha shahidi wanapaswa kukamilika kama mashahidi waliouawa chini ya madhabahu walivyokamilika. Maandishi yanaonyesha wazi kwamba mashahidi hao walikamilika kupitia kupokea vazi la haki ya Kristo, si kwa sababu ya jitihada zao wenyewe. Wakati taswira ya muhuri wa tano inawakilisha uzoefu wa watu wa Mungu walioteswa katika kipindi cha Ukristo wote, inaweza pia kuhusisha kipindi fulani kihistoria kufuatia zama za kati. Katika kipindi hiki zaidi ya Wakristo milioni 50 waliuawa kwa sababu ya ushuhuda na uaminifu wao katika kuishikilia Biblia kama kiongozi mkuu wa mafundisho. Unabii wa Danieli unaeleza nguvu ya adui ikielezwa kama pembe ndogo inayoendelea kuzungumza na kuwapiga mashahidi. Danieli sura ya 7 fungu la 21 na 25. Swali lililoulizwa, hali kama hii itaendelea kwa muda gani? Jibu lilipewa, itaendelea kwa kipindi cha unabii cha siku 1260, yaani miaka 1260. Ufunuo sura ya 12 fungu la 6 mpaka la 7. Muhuri wa sita. Ufunuo sura ya 6 fungu la 12 mpaka 17. Muhuri wa tano ni muhimu kwa kuelewa kinachotokea katika taswira ya muhuri wa sita. Wakati umefika wa Mungu kuingilia kati kwa kujibu maombi ya watu wake ambao wanateseka kwa ukosefu wa haki katika dunia ya adui. Kwa hivyo muhuri wa sita unaonyesha hukumu dhidi ya waliowaonea watu wa Mungu. Nikaona alipofungua muhuri wa sita na kutokea matetemeko makubwa ya ardhi, na jua likawa giza kama vazi la manyoya, na mwezi ukawa kama damu, na nyota za mbinguni zikang'ara ardhini kama matunda ya mtini yanavyopasuka pale ukipigwa na upepo mkali, na anga likagawanyika kama kitabu kinachozungushwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka sehemu yake. Na wafalme wa dunia, maafisa wakuu wa kijeshi, matajiri wenye nguvu, na kila mtumwa na huru walijificha kwenye mapango na kwenye miamba ya milima, na walisema kwa milima na miamba, tuangukieni mtufiche juu ya uso wake yeye aliye kwenye kiti cha enzi na ghadhabu ya mwana kondoo. Na kwa kuwa siku ya ghadhabu yake imefika, ni nani awezaye kusimama? Kufunguliwa kwa muhuri wa sita na Kristo mwana kondoo kunasababisha ishara za mbinguni na majanga makubwa kama vile giza la jua na mwezi, kuanguka kwa nyota, Tetemeko la ardhi lisilo la kawaida na mtikisiko wa anga. Ishara hizi za mbinguni ni ukumbusho wa matukio yale yale yaliyoashiriwa na Yesu katika Mathayo sura ya 24 fungu la 29 mpaka 30. Yanatokea mwishoni mwa mateso ya zama za kati. Katika Agano la Kale, matukio kama haya mara nyingi yanafuatana na kuonekana kwa Mungu katika hukumu. Jua, mwezi na nyota na anga vinaonekana kidhahiri hapa. Maandishi yanasema jua na mwezi vitakuwa giza kama vazi la manyoya na damu, nyota zitang'ara na kuanguka ardhini kama matunda ya mtini, na anga linazungushwa kama kitabu. Maneno kama yanatoa maelezo na mfano wa kielelezo badala ya tukio la kweli. Wakristo wa Ulaya Magharibi walitambua utekelezaji wa unabii wa kuja kwa Kristo katika tetemeko la ardhi la Lisbon mwaka 1755, siku ya giza ya Mei 19, 1780 katika mashariki mwa New York na kusini mwa England, na mlipuko mkubwa wa meteori juu ya bahari ya Atlantic Novemba 13 mwaka 1833. Uelewa huu ulileta mfululizo wa ufufuo wa kiroho nchini Amerika Kaskazini unaojulikana kama Kuamka Kuu kwa Pili. Hata hivyo, matukio haya ya ajabu ya asili yataonekana tena wakati Kristo atakaporudi duniani. Isaya alitabiri kuwa siku ya Bwana itakuja kama maangamizi kutoka kwa mwenye nguvu zote. Isaya sura ya 13 fungu la 6. Hapa Yohana anaona watu kutoka kwa kila hali ya maisha wakijaa hofu na wakijaribu kujificha kutokana na mtikisiko wa hofu wakati wa kuja kwa Kristo. Wanaomba miamba na milima iwaangukie, iwakinge dhidi yake. Taswira hii ni sawa na unabii wa Isaya kuhusu siku ya Bwana. Watu wataingia kwenye mapango, kwenye miamba na kwenye mashimo ardhini mbele ya hofu ya Bwana na utukufu wa ukuu wake wakati atakapoinuka kufanya dunia kutetemeka. Isaya sura ya 2 fungu la 19. Aya hii pia inaakisi onyo la Yesu aliponukuu Hosea akisema kwamba siku itakuja ambapo binadamu watasema, milima dondokeni juu yetu na vilima tufunikeni sisi. Luka sura ya 23 fungu la 30, Hosea sura ya 10 fungu la 8. Siku ya ghadhabu ya Mungu imefika hatimaye. Ni kwa kuja kwa Kristo kwa nguvu na utukufu ambapo maombi ya mashahidi waliouawa chini ya madhabahu katika taswira ya muhuri wa tano yatatekelezwa hatimaye. Ufunuo sura ya 6 fungu la 9 mpaka 11. Wakati umefika wa kutekeleza haki, wakati Kristo atakuja kutukuzwa kwa watumishi wake siku hiyo, na watamshangaa miongoni mwa wote waliomwamini. Wathesalonike wa pili sura ya 1 fungu la 10. Taswira inamalizika na swali la kihusiano la waliochukia dhambi wakiwa na hofu. Siku kuu ya ghadhabu yake imefika, ni nani awezaye kusimama? Ufunuo sura ya 6 fungu la 17. Swali lao linaakisi kile watu katika kipindi cha Nahum walivyohoji, nani awezaye kusimama mbele ya ghadhabu yake? Nani awezaye kustahimili moto wa hasira yake? Nahum sura ya 1 fungu la 6. Pia linaakisi Malaki, nani awezaye kustahimili siku ya kuja kwake? Nani awezaye kusimama wakati atakapojitokeza? Malaki sura ya 2 fungu la 3. Unabii wa Ufunuo sura ya 7 una swali kama hilo. Wale watakaoweza kusimama siku hiyo ni watu waliofungwa muhuri, waliotiwa muhuri wa Mungu, waliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Ufunuo sura ya 7 fungu la 14. Muhuri wa saba, Ufunuo sura ya 8 fungu la 1. Baada ya kuelezea wale watakaokuwa na uwezo wa kusimama wakati wa mtikisiko wa kuja kwa Yesu, Yohana anaeleza ufungaji wa muhuri wa saba wa mwana kondoo. Na alipofungua muhuri wa saba kulikuwa na kimya mbinguni kwa takriban nusu saa. Yohana hasemi sababu ya kimya hiki mbinguni. Katika Biblia kimya mara nyingi kinaambatana na kuja kwa Mungu katika hukumu. Zefania sura ya 1 fungu la 7, Zekaria sura ya 2 fungu la 13. Wayahudi wa wakati wa Yohana waliamini kuwa kimya hujitokeza mbinguni ili maombi ya watakatifu yasikike na yajibiwe katika hukumu dhidi ya wenye dhambi. Kimya mbinguni wakati muhuri wa saba unapofunguliwa kipo kwa sababu mbingu zitajikita katika hukumu ya mwisho na hitimisho la mzozo mkubwa kati ya mema na mabaya. Nusu saa inahusu muda mfupi, kanuni ya siku mwaka haitumiki hapa. Mpendwa msikilizaji, tumesikiliza maelezo ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6, na hivyo niendelee kukukaribisha katika masimulizi mengine yatakayokuwa yakiendelea. Endelea kubarikiwa unavyoendelea kusikiliza maneno haya yaliyojaa faraja ya kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho Zungumzia hali tuliyopo sasa ya siku za mwisho tunazoziishi. Mungu aendelee kukubariki. Niendelee kukualika kuendelea kufuatilia series nyingine zitakazokuwa zikifuata. Tunaishi nyakati za siku za mwisho. Tunaishi nyakati ambazo Yesu yu karibu kurudi. Na hivyo wito wa Mungu katika kitabu cha Ufunuo ni kujitakasa. Mungu atusaidie wale ambao bado tumeendelea kukanyaga amri 10 za Mungu, amri ya Sabato, amri ya kuabudu sanamu, amri hizi ambazo zilibadilishwa na kanisa Katoliki. Mungu anatuita sasa kurejelea kanisa lake takatifu linalotunza amri ya Sabato na lisiloabudu sanamu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ewe ambaye pia unatunza Jumapili kama siku ya ibada, siku hiyo ni bandia. Na hivyo katika kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 16, desturi ya Yesu katika ibada ilikuwa ni siku ya Sabato. Mungu akubariki sana unavyotii maagizo yake kwa njia ya neno lake, na nuru yake ikuangazie katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.